So this is what happened. A friend of mine, which is Meru Pretty, you all know Meru Pretty. Meru Pretty alikuwa mtu wa kwanza kupata hii video. The agreement ilikuwa video alikuwa anataka akae nayo ajionee. Unasikia, she wanted to just find out if I have the truth or not. The way alisambaza video from her to Ayieko to Benta, guys, hii video ilitoka kwa watu wange protect Nyako if they wanted to.
Wewe Big Daddy, wewe na hiyo kichwako kubwa yenye imejaa mavi ndani, ati wacha niongee before ukimwi niue. Big Daddy, hakuna mwenye alikutuma uende utafute ukimwi. Wewe tulia na ukimwi yako kitulianga. Wewe unasema ati hii video ilitoka kwa watu wenye wanampenda Nyako. Wakati hii video ilikuwa inatoka, wewe ulikuwa unaenda kurekodi ya nini? Ulikuwa umetumwa na Meru Pretty ukarekodi Nyako umtumie after kupewa pesa. Ehe. Mbona Meru Pretty alikupea hizo? Mbona Meru Pretty alikulipa ndio ukampea hizo video? Umbua hii. Wacha kujifanya hapa uko innocent ukileta excuse ati wacha before ukimwi kuue. Kufa kama unakufa. Wangapi wamekufa na kansa? Gasia we.
They were the first people to distribute it. They were the first, the close friends of that woman. They were the best people that have hung out with her. They were the same women wenye walikuwa wanamsifu wakimpongeza na magift. I did not put that video out there. They shared it among themselves. They would have controlled the damage. They would have wangezima hiyo moto ilipoanza kuwaka. Walikuwa na rights zote za kuzima hiyo moto. Umesikia? Walikuwa, I swear to my mama's, I never ever, alini promise, akaswear, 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 akasema it was only for her eyes. I was surprised. The next thing kuamka, vitu zime like the damage was already out there. I regretted. I live with regrets up to date. Nikijichuna masikio.
So if I hurt you on my platform unknowingly, I'm so sorry. I'm so sorry. Forgive me. Forgive me. I love you. Thank you so much. All I'm asking, guys, protect my kids from this. Only my children. Only my children. This thing will break my son. This thing will break Robin. Robin is a teenager.
The first person to be given kinembe ya Nyako ilikuwa ni Meru Pretty. Na ni huyu Big Daddy alimtumia. Na video sio moja. Big Daddy, you need to come out clean. Hata plan mko nayo ya kutoa video zingine. I'm pissed off. This woman, I've never addressed this woman anywhere. When we decided to have peace between me and Meru Pretty, I respected that. Na nikasema vizuri, mimi I don't wanna do any more playing of any recording and I don't wanna be anywhere disrespecting Meru Pretty. Na mimi mwenyewe I kept my word. Even as I kept my word, Meru Pretty still continued to address me and disrespect me. Anatembea kwa platform na jina yangu, ananitusi kwa mwakio
Why? Why?
na sijamuongelelea. She goes behind people to pay people money to come and insult me. Unalipa watu pesa kunitusi mimi. Yet me, I have protected you. I even protected you when somebody mulikuwa mmecreate account kukuja hapa kujifanya ati inakutroll ati imekushtaki kazini mwako. Nani we ulicreate hii account? Meru Pretty.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen. Sasa hivi my friend, mambo imeweza tena kuchemuka tena kwa mara ya nyingine tena ya tatu. Oh my God. Kumbuka my friend, huyu jamaa kwa jina Big Daddy guys. Yeye mwenyewe ndio alianikwa na bibi yake. Bibi yake my friend ndiye alimuanika. Yeye ndiye alikuja akaambia watu ya kwamba Big Daddy yako na ukimwi. Kitu na ambacho sisi TikToker, sisi watu wa umbea my friend, tumekuwa tukifuatilia keenly.
Sisi wenyewe mambo yao ya nyumba, my friend, wacha nikuambie, siri zao za ndani za nyumba, my friend, hao wasee walishindwa kuziweka, wakaamua kuzimwaga kwa public. Na public wakati ilichukua hiyo maneno ikaanza kuifanyia ile kitu inaitwa reaction, my friend. Ni kama Big Daddy sasa hivi amekasirika. Big Daddy saa hii sasa ameanza tena kurevisit ile story ya Nyako. Kumbuka my friend, huyu mwanaume, my friend, sijui nini namsumbua. Huyu jamaa alichukuanga kinembe ya Nyako, my friend, akaanika kwa mitandao, akaanika kwa mitandao. Kama sio yeye, ladies and gentlemen, sasa hivi Nyako hakuna mtu angekuwa anajua kinembe yake. Imagine. Sasa makosa ni ya nani? Makosa ni ya Nyako ama makosa ni ya mwenye kutumiwa video ama makosa ni ya mwenye kurekodi? Kama huyu jamaa angerekodi, my friend, sasa hivi tungekuwa tunaongelea story gani? Hakuna mtu angeiona kinembe ya Nyako. Lakini sasa Big Daddy, my friend, jana yote, my friend, ladies and gentlemen, amemobilize watu TikTok mzima, naenda kwa live za watu, wanaambia watu ni aje, niko na chai, niko na chai moto, gather watu, gather watu saa fulani, saa fulani, gather watu saa fulani. Alafu watu wamekuja, watu ni wengi wanangojea hiyo sasa time sasa ya kuachilia chai, alafu watu karibu 3,000, my friend, wanangojea sijui speech ya huyu jamaa. Alafu huyu jamaa anakuja kusema ati ya kwamba oh, mimi nimeumwa sana, mimi silalangi usiku kwa sababu, my friend, mtu mwenye na ambaye alisababishanga kinembe ya Nyako ikakuwa leak ama ikaleak kwa mtandao ni Meru Pretty. Meru Pretty ndio nilitumianga nini? Ndio nilitumianga kinembe ya Nyako, na yeye mwenyewe akanipromise hataonyesha mtu, lakini my friend alivunja vows zangu mimi na yeye, akaenda akaleakisha kinembe. Sasa guys, nauliza, surely inasemekana ya kwamba huyu Meru Pretty inasemekana alilipanga Big Daddy. Big Daddy yeye mwenyewe alikuwa na shida na akaambia Meru Pretty ni aje, niko na nudes za Nyako na huyu Nyako na mnyongeshanga. Kitu na ambacho pia wakuaminiana na huyu jamaa. Lakini jamaa akasema kama uamini manzeni nitumie pesa fulani uone kama sitakuonyesha. Buda, ukatumiwa pesa, baada ya kutumiwa pesa na wewe ukatuma nudes. Wakati ulituma nudes ama ukatuma video, mtu amekulipa pesa kwa ile video umemtumia. Kama vile tu wanawake uanga wanauza picha zao za uchi kwa mitandao, kwa Telegram, wapi nini nini, ndio wapate pesa. Wewe na wewe ukaamua kutajirika na kinembe ya Nyako, ukaenda ukaanika kwa mtandao. Wakati ulienda ukatumia mtu, hiyo ni sawa tu na kuanika kwa mtandao, kwa sababu my friend umeshalipa. Huyo mtu anaweza amua mwenye anatumia, kwa sababu already ni kitu already ashalipia. So watu wenye alitumia, watu walitumia, baadhi yao alikuwa ni huyu Gigidola. Sasa Gigidola kwa sababu ni mtu wa karibu sana na Nyako, ni rafiki wa karibu sana na Nyako, my friend, au ni food soldiers wa Nyako, kufa kupona. Akachukua hiyo video na akaenda akaonyesha president wake, akamwambia guess what my dear, kumbe umekuwa ukinyongesha wanaume kwa mtandao, kumbe umekuwa ukinyongesha Big Daddy na hujai niambia. Kwanza alianza na jokes. Nyako akidhani ni mchezo, my friend, akamwambia no, there is nothing like that. Akamwambia I have evidence. Nyako akamwambia no, how can I do that? I am a president, remember, mimi ni president. Lakini Gigidola, my friend, akamwambia you think I'm lying? Akamtumia video. Baada ya kumtumia video kwa program ama kukiangalia, my friend, kwa nini, kwa historia, kinembe ya Nyako alionanga through Gigidola, alionanga through Gigidola. Na Gigidola mwenye alimtumia huenda ikawa pia alitumia pia watu wengine wengi. Lakini sasa huyu Big Daddy amekufa tu na Meru Pretty, Meru Pretty, Meru Pretty ndio anafaa kuwatakiwa. Meru Pretty ndio anafaa kuwatakiwa. Yeye ndiye alilikisha kinembe ya Nyako. Big Daddy sasa hii ni maskini sasa hii Big Daddy, wacha nikwambie, alikataliwa na watu, wale watu walikuwa na mgift wote waliingia mitini. Kwa sababu watu wenye na ambao walikuwa na gift huyu Big Daddy ndio maalai wakubwa sana wa Nyako. Na sasa hivi Nyako ako Kenya bado ana receive malion, umati bado anapata, audience yake bado inazidi kunenepa. Nyako naye amenyamaza. Sasa huyu mwanaume, my friend, sababu sasa hivi amesota, atumii malion, watu walimtenga, anatafuta njia ya kurudi tena kwa Nyako baada ya kulikisha kinembe yake. Sasa anadhani ya kwamba akikuja na hizi stories za jaba ati oh Meru Pretty ati Nyako ni mjinga atamsamehe. Just imagine, wanaume saa zingine sijui ni akili inakuanga kidogo aje. Ati anasema oh mimi nimeamua kuconfess before hii ukimwi niue, oh bla bla bla. Guys, mmeweza kusikia vile Gigidola amesema. It is very bad my friend, it is very bad. It is very bad. Alafu wanawake mazee kwa comment section wazee wanashangilia wanasema hey, Big Daddy toboa, hey, Meru Pretty ni mwanamke mjinga sana, yeah. Sasa unajua sasa wanawake ni kama wanasupport huyu Big Daddy. Imagine wanaattack mwanamke mwenzao kwa kuweza yani my friend, wanawake sijui ni nini mbaya.
Wanawake wanafaa kuungana mkono, my friend, wanafaa kushikana wakuwe kitu kimoja, kukomesha wanaume wenye wanaleakisha nudes zao. Saa hii wacha nikuambie, saa hii kunyongeshwa saa hii na wanawake TikTok, my friend, imekuwa ni ngumu. Wale watu wote wenye walikuwa wamepromisiwa watanyongeshwa. Saa hii wacha nikuambie, wanaume saa hii wana regret sana huyu Big Daddy alitoka wapi. Kuna watu walikuwa wamezoea kunyongeshwa. Sasa hivi wacha nikuambie saa hii, na kuna wanawake pia wengine pia walikuwa wamewapromise pia watawanyongesha. Baada ya kuona vile Nyako alifanyia Nyako, ama baada ya kuona vile Big Daddy alifanyia Nyako, wanawake wacha nikuambie walijichuna wakasema nijikute. Sasa you can imagine huyu jamaa ameharibia wanaume wangapi? Sasa hii watu wamebeba msalaba ya mtu mwingine kwa kitu hata hawajui. Na unajua kabisa kabisa wanawake hapa kwa mtandao, wengine wako US, wengine wako sijui wapi, nini nini, wana rely na kunyongeshana, wana rely na kunyongeshana. Lakini sasa hivi ukiangalia sasa hivi they are starving because of one person by the name Big Daddy. Big Daddy, Big Daddy. Ni kwa nini mwanaume ukinyongeshwa na mwanamke, mambo ya kwako mpenzi wako ni ya nyumbani, hiyo ni mambo yenu wawili, mambo ya watu wawili, wacha iremain kwa watu wawili. Mambo my friend, siri ikishapita watu wawili my friend, hiyo sio siri tena, hiyo sio siri tena. Kama huyu Big Daddy my friend alishindwa kuvumilia na hizo nudes ama na hizo uchi za video hizo, akaamua kutumia mtu mwenye alitumia na mlaumu naye kwa kutotulia nazo. Kama yeye mwenyewe na ndio mwenye kurekodi, yeye mwenyewe ndio mwenye na ambayo ni muhusika, hakukaa na hizo video ama zilimshinda kuweka. Sasa mbona analaumu mwingine kwa kushindwa kuziweka na akaamua kushare na watu? Kwa nini anamlaumu? Wanawake saa zingine mimi naonanga ni kama mnakuanga na kichwa kidogo sana. Wanawake hizi nyege mnakuanga nazo. Hizi nyege kwani zinawatafunanga akili inakuwa kidogo ama shida ni nini? Mnaweza endaje kuworship mwanaume mwenye na ambaye amewadhalilisha? Mwanaume ameanika uchi wenyu kila mahali. Nudes zako mazee, imagine wewe mwanamke, wewe mwanaume anakuanika mpaka nudes zinatufikia wazazi wako. Imagine wazazi wako wakitumiwa nudes za mtoto wao. Ati mama nani, hebu angalia mtoto wako. Hebu mtoto wako anatumiwa nudes Kenya. Mtoto wa Big Daddy sasa hivi mwenye ako kwa shule ametumiwa nudes za, ameonyeshana venye babake anafanyia wanawake. Unadhani huyu mtoto ana feel namna gani? Unadhani mtoto anasikia aje surely? Tuongee tu kweli guys, tuache kudanganyana hapa hivi. Big Daddy yako wrong, Big Daddy yako wrong. Na hii mambo ya kulaumu ukimwi ati oh sijui sasa hivi ako na ukimwi atakufa tu na hawezi kufa na siri, ameamua kuleta mambo wazi, mjue ni nani mwenye alileakisha video. Sisi hatutaki kujua ni nani alileakisha video, but kwa hiyo video sisi tunaona watu wawili, Nyako na tunaona pia Big Daddy. Big Daddy akiwa ananyongesha, anafanya tu oh, oh, anaguruma tu kama ng'ombe. Tunaona. So hawa watu wawili tunajua mmoja ndiye alikuwa na record na juu si Nyako, ni Big Daddy ndiye alikuwa na screen record. Sasa hii ndio tunalaumu. Huyu mtu watatu, hao watu wengine wote hao watu huwezi washtaki, huwezi wapiga vita, huwezi hata mimi mtu akinitumia video ya mtu mimi nitaonekana, nitashindwa kukaa nayo. Juu unatuma ndio ili iweze kusambaa hiyo video isipotelee. Kwa sababu my friend, kuna video zingine unaweza tumiwa na mtu alafu simu ipate shida, zidelete by mistake. Sasa siku moja utaambia watu waje ni kwamba ati mimi nilinyongeshanga fulani. Watu hawezi kuamini, unajua Wakenya wanatakanga proof. Sasa uzuri huyu jamaa, huyu madamu akaona asambaze ndio ili watu wengi sasa hii unajua hakuna mtu ana hiyo video. Kwa hii mimi hiyo video inakuanga tu kwa simu yangu. Kwa sababu saa zingine unaweza taka kwenda kuichukua kwa Telegram uidownload, unakuta wamefunga. So mtu unaitreasure, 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 unaitreasure hiyo video. Utakuwa unaiangalianga hivi, unaenda unaangalia muhusika vile anaongea, unakuja unaangalia tu video yake tena hivi, alafu unatingisha tu kichwa. Sasa huyu anatuambia nini? Sasa anataka kudivert attention kwa sababu ana miss Nyako, ana miss Nyako, ana miss attention, ana miss zile gift alikuwa anatumiwa. So anajaribu kutafuta njia mwafaka ya kufikia Nyako. Na watu wameambia Nyako, don't dare, usijaribu, usijaribu guys, usijaribu, usijaribu my friend, usijaribu please, tafadhali nakuomba Nyako please, kama wewe ni mtu unajipenda, kaa mbali na huyu mwanaume. Huyu mwanaume my friend, yeye ndio na ambaye ni enemy of progress. Hawezi enda kushirikiana na maadui wako kukumaliza na lipwa ili atoboe siri. Huyo ni mtu ni mnyama, huyo ni sawa na muuaji. Huyo ni mtu hata anaweza kuwekea hata sumu mkiwa na yeye karibu. Huyo sio mtu unafaa karibiana na yeye. Mtu ambaye anakupiga vita kwa sababu ya madaraka. Anataka wewe uangushwe ndiye achukue hiyo kiti. Sawa basi, alizisha leak hizo video na zikaenda viral. Alafu sasa si alikuwa anataka kukuchukua madaraka. Sawa, si achukue. Ni nini tena anakuja kuambia watu hapa? Anakuja kuambia watu hapa nini? Anakuja kuambia nini watu?
Yeye akae huko na mabibi zake, my friend, wakae huko na mabibi zake waendelee kugonjeka huko na amani. Waache kusumbua watu. Sisi tumechoka. Hii familia imetubeba ujinga sana. Imetubeba ujinga. Ukiangalia hata kutoka kwa huyu bibi yake, my friend. Huyu bibi yake pia ametubeba ujinga. Yeye alikuja kwa mtandao akaambia watu Big Daddy ako na ukimwi. Yeye mwenyewe na mdomo yake. Sasa hii tena amegeuka anasema ati oh, nilikuwa najaribu kutafuta clout chasing. I didn't mean to do that. Ni nyinyi ndio mnaenda mkachukua ile part ya ukimwi na mkaacha zile part zingine. My friend, wacha nikwambie kwa social media, wacha nikwambie watu wananga time ya kusikiza stories za 1 hour. Watu wanatakanga unaenda straight to the point. Unaona, unaenda unakata ile place noma ile, unaenda unaanika pale watu wasikie ile nini ile key yenye ambayo ni ya maana, hiyo ndio ambayo tuna underline, tunaletea watu. Yeah, juu the whole story is about Big Daddy ako na ukimwi. So kwa nini upitishie watu around the bush alafu baadaye umalizie Big Daddy ako na ukimwi? Si useme tu Big Daddy ako na ukimwi na anakuanga na ukimwi na hizi ndio picha zake akiwa amekonda, wakati yako amejua ni mgonjwa, ndio hivi alikonda hivi nini nini. By the time tulikuja kugundua ya kwanza ya kwamba viral load yake iko juu, ndio akapimwa ukimwi akapatikana ako na ukimwi. Na hii ndio time yenye alikuwa kwa kitanda wakati alikuwa amelazwa before hajaanza madawa zake. That is how you make a speech. Sio kupitisha watu around the bush. Na tena the same same mwanamke mwenye na ambaye alialikanga kwa nyumba yake, wakawa wanalala na yeye mbele ya bwana yake under the same room kwa matrimonial home yao na mzungu wake, mwanamke kwa jina Aluoch. Aluoch na yeye pia ni mwingine pia Bongolala. Yeye na yeye pia ndio aliletanga tu jamaa kwa nyumba, wakaanza kulala na yeye akidanganyanga bwana yake ya kwamba this is my brother. Baada ya kulala siku moja sasa ndio wakaamua ku move out. Walipo move out mwanamke aka file divorce. Si alienda aka file divorce. Bado haijakuwa completed saa hii. Sasa saa hii Big Daddy ako na wanawake wawili wenye wako na divorce case kwa court mbili. Huyu current wife na pia vile vile huyu Aluoch mwenye amezaa naye mtoto kijana. What is happening in America, guys? What is happening in America? Sasa tutaongea. Hawa wanawake, my friend, wamejidhalilisha wao wenyewe, wao wenyewe ndio wamejidhalilisha. Si sisi tumejidhalilisha, ni wao wenyewe ndio wametuletea chai, na walikuwa wanatuletea hii chai ndio tusambaze. Na sisi watu wa media, watu wa umbea, my friend, letu ni kupost hizi video ndio ili na nyinyi pia mshare, watu wengi waweze kufikiwa. Sasa my friend, makosa yetu ni gani? Makosa ya wasambazaji ni gani? Kama hao watu wangejifundisha kunyamaza, hakuna mtu angejua Big Daddy ako na ukimwi, hakuna. My friend, wacha nikwambie mimi hao wanawake ni wajinga sana. Wanawake, my friend, wako hapa Amerika, wacha nikwambie wako na akili mingi, wako na pesa mingi, my friend, watu wako naongea kizungu na mapua, lakini my friend, akili ni ndogo. Akili ni kama imekuliwa na mchwa au akili ni kidogo sana. Akili ni kidogo. Yeye mwenyewe anafukuza bwana kwa nyumba, anasema Big Daddy get out of my house, anamletea polisi, polisi wanamfukuza kwa nyumba, tena baadaye tena anaenda anamsamea, anamrudisha kwa nyumba. Sasa hiyo amemrudisha kwa nyumba, huwezi jua huyu jamaa ametumia uongo gani kumconvince ndio sasa akaamua kumrudisha tena kwa nyumba. The same same man anakuja hapa tena kutuconvince sisi ati tukubali ya kwamba ati yeye hana makosa. Hana makosa aje? Na yeye ndiye alikuwa ananyongeshwa na yeye ndiye alikuwa na record. Simu ya nani ilitumika kurecord hapa? Guys, let us speak the truth bwana, tuambiane ukweli. Tuache kudanganyana bwana. Tuache kudanganyana, tuache kubebwa ujinga. Wanaume lazima tu learn ku respect uchi wa wanawake. Wanawake, wakati wanawake wanatupatia hii kitu yao, tuiprotect. Wanawake hii kitu, my friend, kulingana venye imeundwa, imeumbwa ikiwa ya secret, hiyo kitu inafaa kufichwa kabisa, imefichwa mahali penye haifai. Ni kwa nini? Sababu ya ile sura iko nayo. Lakini nyinyi mnaichukua mnaianika kwa public, which is very bad, which is very bad. Mmeharibia Nyako jina sana, mmefanya hata Nyako alikonda sana. Nyako sasa yetu ukimwangalia afya yake sio mzuri. Nyako alikuwa affected sana na hiyo kinembe yake kuenda viral. Like seriously. Juu hiyo kitu, my friend, hata whether you like it or not, watoto wake watakuja kuiona. Kwa sababu my friend, maadui wa Nyako wanajaribu sana, wanajaribu sana. Hata mahali watoto wa Nyako wanasoma, maadui wake hawa kina Pesho, kina JB hawa, wanaendanga kwa fence, wanatuma hata maspy. Waende wapatane na watoto wake kwa fence, hata waone kama wanaweza kutana na wao, waone kama wanaweza waomba namba, wawatumie, wawaambie, you know what, your mom has been doing this and this and this, give us your number, we want to show you so that you will know, so that you can talk to your mother. Imagine maadui wake, my friend, maadui wa Nyako. Saa hii bado hiyo kinembe haijafikia watoto wake, lakini maadui wake, my friend, hiyo ndio kazi wanafanya. Ku make sure watoto pia wameona hiyo kinembe. Hello, are you there guys? So guys, manze, it's very bad. Hizo ndio news ambazo zinasambaa huko Amerika na ndio kwa maana tumesema tuwaziongelele. Sisi kama timu ya Umbea, please wacha maoni utuambie kati ya hao watu wawili, my friend, ama watu watatu, ni nani mwenye ako na makosa? Ni nani ako na makosa? Mwenye kusambaza kinembe after kutumiwa ama mwenye kurekodi ndiye akatumana?
Between hao watu wawili ni nani mwenye ako na makosa? Leave a comment there, guys. Tafadhali don't forget to like the video, don't forget to subscribe. Until next time, God bless you. Karibuni sana guys. Jackson hapa. Mwah. Bye bye.